Kama ilivyo kawaida, mimi sitakagi siku ipite kabla sijakuletea list ya warembo wa Bongo ambao this week wanakuwa wamependeza kwelikweli, yani wamevunja kabati alafu wakajipata kwenye suala zima la kudrip, kuweka fashion fulani hivi afu zikakaa kama kinyamwezi. Sasa kama tunavyojua kwamba Tanzania ni nchi ambayo imetajwa kuwa na warembo wengi zaidi hapa Afrika, na basi hii kuweka wazi zaidi ama kudhihirisha zaidi, basi tunamleta kwako mrembo Nana Dolls na tunaleta fashion yake ya wiki hii, jinsi ambavyo amependeza, na location inasoma South Africa, Johannesburg, huko ndiko ambapo amepiga zake hizi picha. Of course Nana Dolls ni moja kati ya watu ambao ni wanapenda kupendeza. Nadhani watu wengi ama masta wengi ambao wanapenda kupendeza lazima utawakuta katika swala zima la fashion, modeling, mitindo, ubunifu wa mavazi na vitu kama hivyo. Na kama hafanyi hivyo vitu vyote, basi utamkuta katika biashara ya kuuza nguo ama vitu vya urembo. Nana Dolls ameshawahi kuwa muuzaji wa nguo, sijajua kama bado anaendelea ama ameacha. Tutafanya research ili kuweza kugundua hilo. So, baadhi ya outfit ambazo Nana Dolls ameweza kuzivaa this week na zikamtoa katika muonekano fulani hivi mzuri kweli kweli ni hii hapa, ambapo amevaa nguo yake black na kama unavyoona tumbo liko very flat, na tunafahamu kwamba Nana Dolls tayari ni mama wa mtoto mmoja. So mama wengi mtaani huku tumeona matumbo akiwa yananing'inia, lakini kwa upande wa Nana Dolls bana, mambo yamekuwa ni tofauti. Lakini nikukumbushe kwamba yeye mwenyewe anauza body shaper na nadhani atakuwa ni mtumiaji mzuri sana. So hapa kwa wamama wale ambao umetoka kujifungua, nadhani mnapata somo kwamba kuwa na tumbo kubwa haikufanyi wewe kuweza kujiachia na kutokuvaa aina ya nguo fulani. Unaweza ukawa na kitambi ambacho ni kitambi mning'inio, lakini kuna baadhi ya nguo ukivaa bado zitakupendeza kwa sababu ya vitu ambavyo utaviweka as an additional katika hiyo outfit yako, kama hizo body shaper, mikanda ya tumbo na vitu vingine kama hivyo. So shout out sana kwa Nana Dolls this week, amekosha sana macho yetu kwa kuvaa outfit ambazo zimempendeza, na pia anatoa ideas kama hivi. Ukiangalia picha zake unapata idea ya nini cha kuvaa kwenye mtoko, au sio? Another one this week ambaye amedrip ile kinoma noma ni huyo hapo Karen Simba. Karen ni moja kati ya mastaa wa kike ambao wamebarikiwa kuwa na miili mikubwa kwelikweli, lakini kitu ambacho nakipenda zaidi kwa Karen ni anajua ni namna gani ya kuweza kuchagua outfit zake, namna gani ya kuweza kuvaa ili aweze kupendeza na hili umbile lake kubwa. Na this week bana, Karen Simba ametokelezea na outfit za aina tofauti tofauti, ikiwemo hii hapa ambayo ni wavu, alafu ndani akawa amevaa tu tight pamoja na bra. Kitu ambacho kinamwezesha Karen kuvaa nguo za aina hii ni kwamba amejaliwa mwili of course, lakini tumbo ndilo ambalo amenyimwa, na hii ni ndoto ya wanawake wengi sana, wapatiwe mwili fulani mkubwa hivi alafu wanyimwe tumbo, kitu ambacho masta wengi pia na wanawake wengi wamenyimwa hivyo, yani wamebarikiwa tumbo pwa alafu mwili haueleweki. So Karen kwa hili hapa amebarikiwa sana, lakini pia nimependa sana outfit yake ya wiki hii, hii ya blue ambayo ni gauni fulani hivi, dera fulani hivi, dera la kishua, si mnaelewa eh? Lakini pia akatilia hii hapa outfit ya kinyamwezi kama mnavyoona hapa. Mastaa wengi waga wanapenda kuwa multi-purpose, wenyewe wanakuambia hivyo. Leo atavaa kinyamwezi, kesho atavaa Kiswahili, kesho kutwa atavaa Kislay Queen. Basi ili mradi tu anakuwa na muonekano fulani amazing ambao unampendeza na unampa characters za aina tofauti tofauti. Alafu nikuibie siri moja ambayo watu wengi hawajui. Guys, katika kitu ambacho kinampa mwanamke kujiamini, na sio tu mwanamke, mtu yeyote yule ambaye kinampa kujiamini, basi cha kwanza ni kupendeza. Na ndio maana unaona mastaa wengi sana wana invest mno kwenye swala zima la muonekano, kwa sababu mara nyingi wanapokuwa mbele ya kamera basi wanatakiwa kujiamini. Na utajiamini vipi kama hujapendeza? Utajiamini vipi kama sura yako imekaa vibaya, imekaa rough, ngozi yako haieleweki, wigi haieleweki? So hapa sasa ndipo ambapo wanajikuta wanatafuta vipodozi vya bei ghali, vipodozi ambavyo vinapewa review nzuri, vipodozi ambavyo wakivitumia basi ngozi zao zinakuwa kama hivi. Sasa wakija kwa apply makeup inakuwa haihitaji nguvu nyingi kuhakikisha wao wanapendeza. So Karen Simba ameingia kwenye listi yangu leo kutokana na the way ambavyo anajijali bwana, kutokana na muonekano wake na the way ambavyo amedrip this week.
Lakini mastaa wengine ambao this week walipendeza sana ni Dogo Janja pamoja na familia yake. Kuna hii dress ambayo mke wake Dogo Janja ameivaa. Achana na hizo soksi za Dogo Janja ambazo amemechisha na hiyo bukta pamoja na shati yake. Tuangalie hii abaya ambayo mke wa Dogo Janja ameivaa. Kiukweli hii outfit kiukweli imemtoa kinoma noma, na ukizingatia umbo lake lina ukubwa fulani hivi, kwa hiyo kuna baadhi ya outfit akizivaa kiukweli kabisa zinamfanya kuwa very classy, lakini pia zinamfanya kuwa ni mtoto wa mjini ile kinoma noma ambaye anajitambua yeye ni nani na avae nini akiwa wapi. So hii ni moja kati ya dress ambayo imempendeza sana huyu baby mama, naweza nikaita hivyo kwa sababu Dogo Janja bado hajamuoa huyu. So amependeza kinoma noma, na nadhani kama wewe naye pia ni moja kati ya watu ambao wana mwili ambao unafanana na hivi, utakuwa umejipatia idea ya outfit ya kuvaa. Unajua mimi hii content ambayo naifanyaga hapa guys, siifanyagi tu kama kuifanya, waga naifanya pia ili kuweza kusaidia watu ambao hawajui ideas za outfit za kuvaa ili kwenda mahali fulani. Kwa hiyo kupitia content za hapa unaweza kuwa unapata ideas, nivae nini nikiwa na mtoko na baby, nivae nini nikiwa nataka kwenda dinner peke yangu, solo date, nivae nini nikiwa nataka kwenda kwenye golf kama hivi mnavyoona, na nivae nini nikiwa kibonge, nivae nini nikiwa mwembamba. So vitu kama hivyo tunakuwa tunavipata in direct way kutoka kwa mastaa ambao wao ni vioo vya jamii, and sometimes waga wana designiwa nguo zao na madesigner wakubwa, so wewe unapata idea for free wakati yeye amelipia kufanyiwa designing ya hiyo nguo. So usichukulie poa bana, sikiza hii content kwa umakini, afu usikilize ama uitazame kwa jicho ama kwa sikio la kufaidika, basi utatoka na kitu, au sio bana? So huyu ni baby mama wa Dogo Janja, lakini pia ni girlfriend wake, nadhani pia ni mchumba wake, na tunategemea soon atakuwa mke, which is tuna insist sana. Dogo Janja bana, vuta jiko ile, umeshakaa naye sana, mbona unataka kuwa kama Aika na Real? Usitufanyie hivyo bana. So star wetu wa mwisho bana kwenye hii list ni Zcute, na naona sasa hivi ameanza kufanya content za outfit, content za fashion, yes, content za styles kama hivyo. So hapa alikuwa anajaribu kutuonesha kisketi kifupi cha marinda unaweza ukakistyle kwa namna tofauti tofauti na ukapendeza. Naona hapa amevaa kama old school fulani hivi ambayo imemtoa kinoma noma, Gen Z hawawezi kuelewa. Nadhani kipindi chetu sisi kimeshaanza kuisha. Sijui sisi tunaitwaje vile wale wa 90s tunaitwaje? Anyway, so hivi ndivyo ambavyo ametuonesha styles ambazo unaweza ukavaa na kisketi kifupi. Lakini mimi najiuliza tu, hivi ukivaa hii sketi unaweza ukainama kuokota kitu ama ukiangusha kitu unakiokotaje? I would like to know that kwenye comment, mkiniambia mtakuwa mmetisha sana. So basi hapa kwa Zcute nadhani ndio tunatamatia kwa siku ya leo, kwa sababu Zcute ameingia kwenye list kwa sababu ni moja kati ya wasanii, naweza nikasema hivyo. Ama tumweke kwenye kundi la mastaa, maana nyie ndo amkawiagi kunichamba, utasikia huyo nani hatumjui. Kama unaijua ngoma ya Nakuja, basi huwezi kukosa kumjua Zcute kwa sababu ile ni ngoma ambayo ameshirikiana na mmoja kati ya wasanii wa The Mafik, ambapo wameachia ngoma fulani ambayo ilikaa kidudu fulani hivi miaka hiyo, alafu akapotea kwenye game. So kuna watu mnaweza kuwa mumfahamu, lakini kuna watu ambao tunafuatilia mziki tunamfahamu sana, so tunamweka katika kundi la mastaa. Lakini wewe kama unamweka kwenye kundi la mafamous ama kundi la utajua mwenyewe, I don't know. Lakini kwenye upande wa fashion na styles bana, huyu mwanadada yuko vizuri, na ndio maana ameamua hata kuanza kufanya content ya kustyle nguo, kwa sababu unaweza ukawa na kabati zima lakini hujui namna ya kupangilia nguo zako ili uwe na muonekano amazing. Alafu mimi mwenyewe nilikuwa ni mmoja wao wa watu ambao na nguo lakini sijui nivaeje ili nipendeze, sijui unanielewa. Lakini nguo hizo hizo ambazo unazo wewe, mtu mwingine anaweza akaja akavaa alafu akatokelezea mpaka ukashangaa ukaanza kujiuliza hivi hizi ni nguo zangu. So kwa tips za fashion na vitu kama hivyo, hakikisha tu unaendelea kufuatana na sisi katika hii ngo yetu basi ya mastaa na drip zao, jinsi wana drip kuanzia kwenye accessories, mfano miwani, hereni, cheni, vibanio vya kichwani, lakini pia nguo, Na soon tunakuja na programs zetu za live live, yani tutakuwa tunaonana na tutakuwa na warembo ambao wanakuja studio kwa ajili ya kuweza kutupa elimu juu ya nini tuvae, tuvae wapi, kwa sababu kuna watu waga wanabananga. Mfano kwenye hii hapa huwezi ukavaa kwenda kanisani guys, yo utakuwa yani umeharibu kila kitu, lakini hii inafaa kwenye eneo lingine, na kuna nguo ambazo huwezi ukatoka tu ukakurupuka ukazivaa club, itakuwa unatisha na unazingua kweli. Mimi sina la ziada, niwatakie tu wakati mwema. Hakikisha unaendelea kusubscribe, kaa karibu na hii page kwa ajili ya kujifunza mengi sana kuhusiana na fashion, urembo na styles. Bye bye.